Bana, bwana mkubwa Jemo aliita familia nzima waje, ndugu zake Yusufu, kila mtu afike pale. Mwisho wa siku amuuliza Zela yuko wapi? Zela naye akafika, akamwambia kaka, niko hapa. Haya Jemo, tuambie umetuitia nini? Kila mtu alifika pale na kumsikiza Jemo atakuwa ametia nini. Haya Jemo, tuambie, tuko tayari, tuna shauku kweli. Kaka, tuambie nini unataka kutuonyesha? Bwana mkubwa Jemo akatoka kwenye wheelchair akasimama kwa miguu yake miwili. Kila mtu anasema Jemo, unasimama Jemo? Jemo aisee, kila mtu alifurahia kweli kweli, kila mtu alimkumbatia, kila mtu akaamini. Jemo umesimama, Jemo umesimama, kila mtu alimkumbatia Jemo akiwa na furaha. Ndiyo Jemo, ndiyo kaka umesimama, kaka kipenzi umesimama, Jemo umesimama. Mwisho wa siku bwana Jemo akafuata dada, akamwambia dada, mimi ndo niliyemdunga kisu bwana mkubwa Yavuze. Mbona unasemaje? Mwisho wa siku dada mtu kusikia vile akachanganyikiwa. Aziza uko sawa dada? Dada uko sawa? Aziza sasa baada ya kupata zile taarifa ilibidi awaambie kila mtu atoke nje. Tutoke nje dada, ndiyo tokeni wote nje, ili abaki yeye pamoja na mdogo wake Jemo. Kweli bwana kabaki wawili. Dada mtu alimwasha mdogo wake kibao. Pa! Jemo, ndio umefanya nini sasa? Kwa nini umefanya hivi mdogo wangu? Unajua unajihatarisha maisha yako. Ambia dada, nimefanya hivi kwa ajili yeye ndo aliyetulia wazazi wetu. Akamwambia hata kama ulitakiwa unisikize mimi, mdogo wangu, ona sasa. Ona sasa mwisho wako utavyoenda kuwa. Sasa umeona? Kila mtu anachukua lawama zake. Kaanza sasa kumfokia fokia, mwisho wa siku dada mtu akabidi tu awe mpole, akaanza kumsikiza mdogo wake anachokisema. Ambia dada, wewe niache mimi, huu msala nitapambana nao. Mwisho wa siku dada mtu akaondoka na kumwacha pale mdogo wake. Sasa dada mtu Aziza akatoka nje akawa amechanganyikiwa kweli kweli. Sasa kwa upande wa pili mzee Vabu pamoja na Devon wakawa wanapanga namna gani ya kumsaidia bwana mkubwa Jemo asiweze kukamatika kwenye msalaba. Sasa mwisho wa siku bibi akamtafuta Devon, wewe akampata, anapopatikana akamkombatia, ambia Devran, nisamee sana. Mwisho wa siku ambia usijali mwa, mimi naye sasa inabidi tuwe pamoja ili tuweze kumkabili au kumsaidia mdogo wako. Mwisho wa siku bibi akaanza kujilaumu, ambia familia yangu kila mtu ananitenga, tafadhali Devran nakuomba uwe upande wangu, naomba sana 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 unisaidie. Mwisho wa siku Devran akamwambia usijali, nitakuwa na wewe bega kwa bega, hilo tatizo ni letu wote sote. Mwisho wa siku akakumbatiana huku akitabasamiana hao wawili. Mwisho wa siku bibi akafurahia sana sana kupata upendo au ukarimu kutoka bwana mkubwa, huku akamwambia kwamba usilie, hili swala niachie mimi. Sasa kwa upande wa pili familia nzima baada ya kujua na kuanza kusema kwamba hali ya bwana mkubwa Yavuzi ni teti sasa, inabidi bwana mkubwa ukimbie, kwa sababu dada mtu anajua sasa mdogo wangu unatafutwa, kwa hiyo nakupasa utoroke nchini. Sasa bwana mkubwa akala wewe ndio uliyesababisha, kwa hiyo unatakiwa ukimbie nchi. Sasa bwana mkubwa Jemo akajiuliza sasa nitakimbiaje, itakuwaje? Deva akaja akamwambia sikiliza, hakuna namna nyingine, Yavuzi akiamka atakusema wewe ndio uliyemfanyia, kwa hiyo unataka kwenda gerezani ukae miaka 20 ndani ya gereza na kuomba uondoke mbali na huu mji. Mwisho wa siku bibi amesema bibi, mimi na wewe tutaondoka pamoja. Dada mtu akamwaga mdogo wake. Dada mtu alitoka nje akiwa anatoka na machozi, sababu ndio itakuwa mara yake ya kwanza na ya mwisho kumuona mdogo wake.